Hey, it's been a long time, bro.
Eh,
Lakini just around a month, eh?
eh,
Yeah, just a month. So mnaendeleaje huku?
uko fiti?
Ah, safari imekuwa fiti.
Safari imekuaje? Mm.
Mi ndio nimeland.
Unajua uliniambia unakuja abrupt mpaka nikashangaa. Eh.
Ilikuwa tu nilichukua tu ruhusa kiasi tu.
Eh.
Around iko around four.
Mbona unatoroka tena? Mbona unatoroka tena?
Sasa si umesema daktari yangu.
Mambo vipi?
Fine, fine bro, long time, long time.
Tumekuweka, tumekuweka.
Umeniweka sana.
Unajua tumekuwa tukiongea tu sana.
Nimekaa bana kama an hour now.
Oh.
Yeah, I've been out there. I've been here for an hour now.
Oh.
Yeah, bro.
Yeye anajua eyes, nini macho imerudi rudi ama anajua bado?
No, anajua bado. Anajua bado sioni hata kidogo.
Oh. Maana anakuanga unaona mfanyakazi mwingine huko apart from hii compound ni kubwa sana. Eh,
Nyinyi ni akina nani? Tulia. Hapa ni kwangu.
kwani
Nyinyi ni akina nani? Na mbona mna shoot?
hujui huyu hadi?
Kwani hujui? Unijui?
Mmetoa wapi huu kipofu?
Unijui? Si kuna mtu hapa? Si kuna mtu hapa? Ama wewe ni nani?
Zingine mpya. Na nilishanunua.
Hapana, hapana.
Sasa sema amekutumia vinini za
Hapana.
Na kwa nini unanigonga?
Hapana, hapana.
Ni nini? Ni nini unanigongea?
Sijagonga. Kwani nilikuwa
Nini?
Ah, usipigane, msipigane, usipigane.
Unanigongea? Unanigongea nini? Wote hiyo mwili yako yote.
Hapana, achana, usimpige hata kama umpendi, usimgonge.
Wote gonge. Kwa nini?
There's so many things to be angry about. And my phone won't ring unless I call you out.
Hello, hello my people, welcome back to Hussein TV Kenya. Thank you guys for the support, thank you for the subscribers. Naona mnazidi kunipiga subscription pale. Shukran sana. Wenye waja subscribe na wanapenda kuwatch video zangu, make sure ume subscribe, make sure ume comment, make sure ume like, ume share na itakuwa maridadi kabisa. So guys, nimekuja airport, Davi ameniambia anakuja abruptly. Unajua mlikuwa mnashangaa mbona alienda hivyo faster faster. Tumekuja hapa, ukiangalia tuko maeneo ya JKIA. Tumekuja kumlaki Davi. Ameniambia tu abruptly, Hussein, kesho niko hapo, na nikasema kama kawaida lazima niwapee uhondo, niwaambie vile mambo iko au sio. So Davi ako within hapa, ameniambia ako anamalizia check in pale ya immigration ya kuarrive, alafu tuko tunamcollect pale. So kila kitu itakuwa fresh guys, stay tuned, muangalie. Amesema amekuja kunimeet na kumeet pia daktari mkuu na kuchukua zile documents zake kwa sababu hawezi kutrust pia sahi watu rahisi hivyo. So guys, mimi nawaambia tu pale, make sure ume subscribe pale, make sure ume like, ume comment guys. Ukifinya like pale inatumia watu wengine wanaweza kuwatch video zangu na inakuwa ni mufti kabisa. So stay tuned. Tuende tumchukue tuone itakuwaje, au sio? I think amefika hizi maarea.
Hey bro, mambo.
Karibu.
Ko best. Habari ya masiku?
Twende hivi sasa. Niko fresh kabisa.
How is everything?
Kila kitu iko fiti.
Hey, it's been a long time, bro. Lakini just around a month, eh? Yeah, just a month. So mnaendeleaje huku?
Uko fiti?
Ah, safari imekuwa fiti.
Safari imekuwaje?
Mi ndio nimeland.
Unajua uliniambia unakuja abrupt mpaka nikashangaa.
Ilikuwa tu nilichukua tu ruhusa kiasi tu. Around iko around 4 5 days. Nikuje nimuone daktari mwenye alifanya kazi poa.
Oh.
Alafu tena nikushukuru kwa kufanya mambo 1 2 3.
Oh.
Yeah.
Shukran sana man. Wasa amekuwa akinisumbua.
Ah.
Hussein bana, mbona Davi alituacha?
Jo, ilibidi nitoke tu abruptly because jo nilipatikana na mashock jo.
Oh.
Unajua sikuwa na expect nione vitu vile zilikuwa ile time. Jo.
Ilikuwa mbaya, ilikuwa hurting sana.
Jo, yeah, ilikuwa heartbreaking bro. So ilinishtua ikabidi nitoke tu kiasi kwanza niende ni relax mind kwanza, alafu ndio baadaye nikikam nione where to start from, but at least mlikam na daktari mkafanya kazi poa, so at least sahii na feel poa.
Mambo iko fresh. So tusimame wapi my director? Hapa iko sawa? Tuangalie mahali tunaweza piga gumzo kidogo kwa sababu Davi ndiye ameland.
Yeah, hey jo.
Tupige gumzo kidogo. Ukiangalia tuko maeneo ya JKIA, unaweza onyesha kameramani tumetoka huko international arrivals.
Yeah.
Tuko maeneo ya airport hapa. Sasa tunataka tutafute ka place mzuri mahali light iko fiti kabisa. Ndo tuweze kuongea na David vizuri. Tusimame wapi, director? Hapa iko sawa? Sasa tusimame hapa kidogo. So iko aje bana bro?
Iko poa bro. Nimeshukuru mlikam. Vile tulikuwa tumetarajia last time. Daktari nilimwona daktari mfiti. Nafanya mambo mob at least nimerecover hizo, at least nasikia mmerecover hizo vitu alafu mi pa macho yangu sasa iko best.
Oh, macho iko sawa.
Iko sawa bro. Naona fiti.
Ah, hiyo ni fresh kabisa eh.
Ai jo.
Sasa mimi vile nimekuita nikasema venye umekaa mkaniambia Hussein umefika.
Yeah.
Nikasema last time nakumbuka by the way ulitupiga ka trip moja safi pale USA.
Eh jo.
Unajua sasa walishangaa tulipotea kidogo, nikamwambia tulikuja huko kukuona na daktari.
Eh jo, Yeah, at least bro, sikuwa natarajia hata mtaturn up, lakini nimeshukuru sana bro. At least,
So utawaambia mbona tukuja na direct. Unajua wananiuliza mbona hatukuwashutia tukiwa USA. Sasa nikamwambia bana.
No bro, ilikuwa siku kidogo bana, siku mbaya, siku mbili tatu bana, tungeweza jo.
Tungeweza.
Tungeweza lazima tu expense pia ziko, yeah, expense ziko juu.
Ilikuwa juu kidogo.
Tiketi ya watu wawili hivyo jo, ilikuwa juu.
Naelewa by the way ulijikaza sana.
Alafu ilikuwa ile kitu sikuwa nimepanga, ilikuja tu abrupt. Jo.
Yeah, nakumbuka.
Yeah.
So uliona pale hivyo huyo madhe bana vichenye alikuwa amekufanyia. Kumbe huyo mtoi pia alikuwa hakuwa wako bro.
Jo, ndio nimerealize daktari ndiye alireveal bro. Mimi nilikuwa nafikiria mtoini wangu hivyo, kumbe huyu dem amekuwa akinicheza tu for a long time.
All these years. Na bro yako inamaanisha sasa walianza kitambo hata
Na bro, inamaanisha hata hawakuanza hivi karibu. Ni kitu alianza kitambo. Juu kama ni miaka kama 8 bro, na baadaye una realize mtoto si wako.
Mtoto si wako.
So hii inamaanisha ni kitu ilianza hata before. Yeah.
Unajua madhe ametusumbua sana bro. Kuna vitu alikuwa amepanda pale madawa dawa, ni vile daktari alikuja akazichimbua kwa hiyo compound.
Ndio daktari alikuwa ananielezea bwana.
Uliona hiyo maneno bana.
Mimi sikuwa najua ni that lady alikuwa huyo type. Hata mimi nilikuwa surprised.
Nikashangaa kwani huyu dem mlikuwa mmejuana before hii mambo yote ama ni hii juu ulikuwa USA ndo maana ilimchange?
No, inaweza kuwa hii mambo yake alikuwa nayo, lakini alikuwa ametulia tu. Alikuwa labda anaficha ficha, lakini vile nitoka ndio akakuwa na sasa ile time ya kujionyesha sasa.
Uliona alikuwa amefanya mambo mingi. Kuna period hata hapo nyuma daktari akiwa yule daktari mdogo walipokuwa alikuwa amepoteza huyo ndugu yako na mtoto wa ndugu yako pia.
Yes.
Nilipata wamefunga funga huko hivyo, uliona hiyo kitu?
Yeah. Daktari mdogo alikuwa amenielezea, ananiambia walikuwa wamefungwa huko na ni kama walikuwa wanataka kumada.
Walikuwa intention yake ilikuwa kuwaua, tukashangaa. So alikuwa anataka waue ndio wabaki na kila kitu nini?
I think that hii ndio ilikuwa motive yake. Since alikuwa na plan all the way kuchukua mali yangu, shamba na kila kitu, inamaanisha alikuwa after everything, anything angefanya. Hakuna ile kitu angefanya.
Alikuwa dedicated sana. So uliona kumbe pia mambo ya macho ilikuwa intentionally ulikuwa unasema.
Hata macho she was the one behind it bro. Ndiye alikuwa behind it. So hata mimi nilikuwa nashangaa bana, macho inaweza kuwaje kitu kidogo hivyo inaweza cause macho ipotee hivyo kweli? Haikuwa ya kawaida bro.
Haikuwa ya kawaida.
Haikuwa ya kawaida.
So shukran bro, umekam.
Thank you.
Safari najua ni mbali sana.
Yes, bro.
Lakini sasa umefika hapa, I'm sure umeona kazi ya daktari pia venye iko sawa.
Daktari nimeona daktari fiti. Na ningependa nipatane naye face to face. At least nimshukuru. Na wewe pia nikushukuru kazi yako poa. Fanya poa sana.
Kumbe umeniletea kitu.
Jo. Zawadi lazima bro. Siwezi.
Bana, unajua mambo ikiwa ukiona kazi ukiwa appreciated manze una feel poa.
Kuletea mambo fiti bro. Utafurahia.
Ah, shukrani sana.
Ziko hata daktari pia nitamjenga. Ata feel fiti.
Umempanga?
Nimempanga fiti.
Nitakupeleka kwake.
Nimempanga poa.
So by the way, hiyo ndo issue yenye ilikuwa burning sana. Hiyo venye uliona tuka recover title deed na logbook. Kumbe logbook haku amechange kwa jina yako bado.
Umefanya kazi. Oh, bado bana, hata ndio nimesikia.
Haikuwa ameweka kwa jina yake.
Oh, bado.
Walikuwa wanatudanganya.
Sasa logbook, unajua hizi vitu zote bado alikuwa anafikiria bado kuna time. Unajua pia nilikuja abruptly. Sasa hakuwa amefanya move zake zote.
Ola, the last time.
Ni kama vile bado alikuwa anajipanga. Na kama niliamwambush, let's say nilimwambush, yeah, because nilikuja abruptly ile time. Mimi nilikuja tu juu nilikuwa naona vitu hazikuwa zina work poa. Nikaona tu afadhali nikuje ni find out. Na kwa na expect nikuje hivyo haraka. Yeah, so hakuwa na time ya kuchange ama kufanya kitu yote mpya.
Yeah.
So kuna wasee pale comment section wamereach wakaniambia Hussein, venye ulipatana na Davi akakwambia hizo title deed na logbook uachie bibi ya brother yake.
Yeah.
How sure are we that bibi ya brother yako ndio anaweza take care na aziweke vizuri? Na unajua mambo ya wanawake. So ningetaka uelezee mbona uli prefer to pay bibi ya brother yako at that time.
No, bibi ya brother yangu bro, at least yeye namtrust kiasi. Unajua watu wawili walikuwa amenimess. So ungewa trust tena obviously.
Yeah.
So at least yeye anaweza zihold na mimi nikuja abruptly nizichukue juu. Atunge ziache kwa mkono wa bibi because bado alikuwa na time ya kumanuva. Bado angefanya kitu ingine baadaye, angechange ama bado angepotea nazo. Ama uze land kitu kaa hiyo.
Juu amewasumbua from then. Nilisikia alikuwa nasema ati kuna time hapo nyuma alikuwa anasema ati afadhali waoleke wote kwa brother yako kuliko watoke kwa hiyo compound. Unaona which such of woman was that?
Ati alikuwa anasema waleke.
Alikuwa anasema waoleke kwa ndugu yako kwa sababu ati hawezi toka hapo kwa hiyo compound.
Yeah. Ah no, my brother, huyu bibi ni wrong number bro. Wacha nafaa tu aende zake jo. Hawezi jo, hawezi.
Na kuna mademu wamereach out hapa anasema hebu niulizie kama Davi amepata mtu huko majuu ama tu slide kwa DM pale.
Hawezi. Eh, jo, wase nimeogopa bwana. Wewe imechezwa bro. Wewe ukichezwa wewe huwezi move haraka. Haiwezi, haiwezi.
Lakini waniongeleshe vizuri, pengine naweza ongea na Davi.
Huwezi move jo. Kwanza
Juu wananiuliza kila siku, Davi bana, Hussein bana, mimi niko hapa hivi niko ready kusettle. Si uniconnect na Davi muhakikishie that sitammesa hata kidogo. Sasa nikasema unajua mi uamuzi ni wako bro.
bado ni kuheal bro, bado ni kuheal, bado ni healing time.
Uko healing.
Bado ni healing period bro. Sahi ya watu nimeogopa bro. Sahi ni time ya kuheal bado.
So watulie kwanza.
Watulie kwanza, time ya kuheal bro.
Yeah.
Ni kubaya huku nje. Nimejionea.
Mambo si vizuri.
Nime experience ya.
Lakini daktari yako area. Unajua yule daktari mdogo
Yeah.
mambo kuna venye watu walikuwa wanasema mambo yake iko polepole kidogo. Ndio nikaorganize sasa daktari mkuu sasa.
Huyu amefanya kazi poa bro.
Huyu amepiga kazi yako, umeiona?
Na huyu amepiga kazi instant. Huyu ako best.
Instant.
Yeah. Yeah, huyu amefanya kazi yake poa. Vitu zikachange tu abruptly. Daktari mfiti.
Sasa yeye ndiye
Ndio maana nimekuja physically.
Umeona. Uliona venye alileta hizo documents kweli?
Yeah, nimuone ni appreciate, yeah. Documents ziko.
Uliona venye alizichukua? Unajua alizichukua na power zake, huyo msichana alikuwa amezificha.
At least the documents sasa ziko area, ziko safe.
Ziko safe.
Yeah, niko relieved bro kabisa. Sasa hii at least niko poa. Yeah.
So ungependa kuambia aje mafans? Walikuwa wanashangaa ni ulidedi. Unajua ile time ulipotea hivi ndio tukakuja kurealize uliendanga majuu, daktari mdogo akiturevealia. Unajua watu walikuwa wanashangaa ulikuwa umenyongwa bana.
Bro, ilibidi ni sneak out bro. Ilibidi ni sneak out.
Walikuwa wananimaliza pale kwa comment section, wanashangaa Davi alienda wapi?
Lakini bro, ilibidi ni sneak out bro because hiyo mambo ilikuwa mazito. Yalikuwa mambo mazito, ilibidi tu nitoke kwanza, ni clear mind kwanza, alafu ndio nikam baadaye jo.
So walishangaa mbona umeenda hivyo abruptly na hujapata vitu, mambo imechemka pale.
Lazima ningeenda tu abruptly.
Ukashangaa.
Unajua vitu, unajua wewe naye nimekutrust na mambo, so nilikuwa najua sasa ni lazima angesort. So ilibidi mimi niondoke kwanza.
Ni kweli.
Utafute way of kuisort out, nipate mambo yamelainika, ndio nikaa mind iko clear kiasi. Alafu hii environment jo pia ilinitisha.
Ilikutisha by the way.
Yeah.
Sasa kazi watu kuna mabeshte zako waliona maybe wakakureach out wakakwambia anything about his story yote?
Kuna beshte waliniambia tu ni take heart, nitulie, isini stress sana juu hakuna ile kitu haina solution.
Unajua kuna watu wanashangaa mbona uli-involve daktari, mbona huku involve maybe uende kanisani.
Yeah.
Unajua wanashangaa daktari mbona pale.
Bro, hii mambo ilikuwa imetokea hiyo sasa. So mali sasa ilitokea ndio inasotiwa. Ya, haikuwa imetokea, haikuwa natural jo.
Ni kweli. Na daktari pia ni mtu wa Mungu, si ati daktari anafanya vitu mbaya. Unajua people should understand that guy is daktari si ati anafanya mambo chini ya Mungu, hapana.
Yeah.
Ni Mungu mbele na kazi.
Mungu mbele. Hakuna ile kitu inaweza fanyika bila Mungu bro.
Anawashughulika. Ni kweli.
Kila kitu ni Mungu. Na tunaombea, tuliombea pia fiti. Ikakuwa fiti. Bila Mungu hainge work. Hainge work. Yeah.
Ni kweli.
Yeah.
So guys, ni hivyo, tumepatana na Davi hapa CUC. Tujue itakuwaje. Wacha niende nimintroduce kwa daktari kwa sababu amesema anataka kuona daktari na ako hapa. Tuingie kwa gari bro, nikupeleke upatane na daktari.
Safi, safi, safi bro.
Ako mahali si mbali sana from hapa airport.
Ako how far is it? Si mbali, si mbali. Okay, okay.
Sawa.
Okay, acha tunaenda tumcheki.
So guys, stay tuned.
Okay.
Haya, poa.
Tuende tumcheki.